Well, we're still staying with news coming out of the coast, and a row is brewing between the Mombasa County government and the police over the use of police vehicles donated by the Governor Hassan Joho. Joho has accused the security apparatus of failing to keep Mombasa safe in spite of sufficient facilitation provided by his administration. Joho has decided to withdraw all the cars he had donated to the police, but County Commissioner Nelson Marwa has claimed that the police cars are being driven by civilians who police do not have control over, hence their inability to use them efficiently. He also blamed influential Mombasa people of frustrating their fight against crime.
Lakini shida ya hizi gari, drivers ni civilian. Eh? We have civilian drivers kwa hizi gari. Kwa hivyo hata OCPDs hana control over these vehicles. Eh? Kuna utakuta gari civilian driver ako Kiembeni, OCPD akianza kumtafuta hapatikani kwa simu, amezima simu. So ziko na shida.
Gari tumewapa za polisi, petroli tumewatilia. Mahali ambayo wamekosa drivers, tumechukua drivers wetu wa inspectorate wawasaidie kuendesha magari hayo. Sasa leo wanasema oh, sisi hatu perform kwa sababu driver ni wa manispaa. Sasa wewe ni uzembe gani? Driver wa manispaa ni mmoja, pale ndani kuna maaskari watatu wenu wenye bunduki. Sasa hamuperform vipi? Sasa mimi nawaambia sisi tumewasaidia, na kama hamfanyi, kuanzia kesho usubuhi tutatoa madereva wetu, wekeni wenu. Petroli yetu tutatoa, tafuteni yenu. Matairi yetu tutawacha kuwapa, tafuteni yenu. Na mkicheza magari yetu tutayachukua tuyapake rangi ya Mombasa County Government, watutie wana community policing na watu wa manispaa wafanye usalama wao, kwa sababu watafanya vizuri zaidi.